Ni umri gani unaotakiwa kwenda kuomba au ni umri gani ambao unaruhusiwa kuomba Green Card Lottery? Au swali lingine, je, is there any age limit katika uombaji wa Green Card Lottery? Either umri wa kuanzia au umri wa kuishia. Kwa sababu kuna watu wengine mtu ana miaka 50 sababu bwana, labda hivi ni vitu vya watoto bwana. Au kuna mtu mwingine sababu bwana, mimi na umri huu hapa labda siruhusiwi. Sasa Green Card Lottery haina age limitation, ila eligibility yake, requirements zake zinaweza kuweka umri wa kuanzia, ila hakuna umri wa kuishia. Kwa nini nasema kwamba requirements zake zinaweka limitation? Kwa sababu umri wanasema kwamba mtu lazima awe na elimu ya high school, na wanataka elimu ya high school mtu aliingia darasani, actual classroom instructions, ambao mpaka high school ni miaka 12. Miaka 12 ya darasani, darasa la kwanza yani au kindergarten mpaka high school ni miaka 12. Kwa kama mtu huyu ameanza darasa la kwanza, ameanza kindergarten darasa la kwanza ana miaka 5, ambao ndio nchi nyingi, yule mtu atakuwa na miaka 17 atapokuja kumaliza high school. Kwa hiyo japokuwa hajasema umri, obviously ni kwamba mtu mwenye aliyemaliza high school atakuwa na elimu, atakuwa na umri wa miaka 17 at least au 18. Kwa hiyo kitu cha kwanza hicho hapo. Lakini kitu cha pili, kuja kuangalia zile 2 years of qualifying work experience, ile miaka 2 ndani ya miaka 5 iliyopita ya uzoefu wa kazi kama ikihitajika. Watu wengi wenye uzoefu wa kazi wanakuwa na miaka zaidi ya 16. Kumbuka kwamba nchi kama vile Marekani, ili mtu aruhusiwe kufanya kazi ya malipo na professional katika mazingira ya mbele pale, achile za kwenda kazi kwenda kukata nyasi na vitu vidogo vidogo, kuajiliwa katika social security, tunalipa kodi na vitu vinginevyo, watu wengi wanatakiwa wana umri wa miaka 16. Kwa kama mfanya kazi akiwa na miaka 16, ukijumlisha miaka 2 ni miaka 18. Kwa hiyo japokuwa hajasema umri ni miaka mingapi, kwa mimi nakwambia tu umri watu wengi ana miaka kama 17. Kwa kama wewe ni mzazi unaweza uka-apply. Mimi ni baba na apply, nasema nimefunga ndoa na mtu A, nikiapply nasema nimefunga ndoa na huyo hapa, mtoto wangu ana miaka 18. Alafu mke wangu anaomba, alafu yule mtoto na yeye ataomba kama main applicant on his own au on her own, peke yake na yeye aombe, kwamba anakuwa na chance tatu. Mimi nikishinda kama baba, mama akishinda, na yeye mtoto akishinda kama yeye. Mtoto hana haruhusiwi kuweka wazazi wake, kwamba akishinda aje na wazazi wake, hairuhusiwi. Kwa ni wewe kama baba, wewe kama mama na mtoto katika mazingira ya mbele pale. Lakini sasa umri wa kuzidi hakuna, haangalii una miaka 50, haangalii una miaka 20, una miaka 70, hakuna advantage. Haiangalii kwamba ukiwa na umri mkubwa basi wewe ndio utachaguliwa, ukiwa na umri mdogo hutachaguliwa. Hakuna, hawaangalii hicho kitu. Sema mtu mwenye umri mkubwa, maana tena yule mtu anakuwa na elimu kubwa au atakuwa na experience kubwa ya kutosha tayari. Kwa kama akishinda ile kupata ile visa inakuwa ni rahisi. Hiyo ndio tofauti katika mazingira ya mbele pale. Lakini katika mazingira ya kawaida ni ngumu mno mtu kusema kwamba mimi nime apply kwa sababu nina miaka nimeshindwa kwa sababu na miaka 45, au mimi nime apply nimeshindwa kwa sababu mimi nina miaka 18. Ninafahamu watu wenye miaka 17, 18, 19 walioshinda Green Card Lottery. Ninafahamu watu wenye miaka 55, miaka 63 mtu amesha kushinda Green Card Lottery. Kwa hiyo haiangalii una umri gani kwenda kushinda. Kikubwa tu ni kwamba ukishashinda, prove una minimum education of high school au una 2 years of qualifying work experience kuweza kupewa visa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho inatakiwa ukifahamu. Kwa hiyo umri gani? Obviously unaweza kusema at least miaka 17 kwenda mbele. Vile vile kusema kwamba tuchukue mfano mtoto wako ana kipaji maalum, ana miaka 7, YouTuber mkubwa, ame apply ameshinda, umemwapply kama main applicant, ataishi vipi? Ni minor, hawezi kwenda kule peke yake, hawezi kununua hata simu, hawezi kuingia darasani bila baba kumpa permission. Kwa kuna masharti mengi sana ambayo mtoto hawezi. Kumbuka hata marehemu Kobe Bryant wakati anaenda kucheza NBA hakuruhusiwa kusaini contract sababu alikuwa na miaka 17, baba yake kasaini on behalf. Kobe chini ya miaka 18 ni minor. Kwa hiyo mtu akiwa na miaka 17 akiomba mpaka matokeo yatoke, mpaka muda wa kwenda Marekani, yule mtu atakuwa na miaka 18, atakuwa ni adult, anaweza ataajiriwa, anaruhusiwa kufanya mambo bila kuingiliwa na mtu mwingineo, na hiyo inaweza kumsaidia kuanza maisha yake ya Marekani bila usumbufu wowote ule pale. Kwa hiyo kama ni mzazi, mtoto wako ana miaka 18, 19, 20, japokuwa unamweka wewe katika idadi ya watoto, hakikisha mtoto wako na yeye ana apply kama main applicant ili aongeze naye chance ya kwake kuweza kuapply na kuweza kushinda Green Card Lottery.